We can fix it.
Na mahakama ya upeo imeweza kuzua joto hapa nchini Kenya baada ya kuidhinisha masuala ya LGBTQ Association, ambapo imeidhinisha masuala ya uhusiano ama mahusiano ya jinsia moja. Niko nyanjani hapa katika maeneo ya Mazeras ili kuchukua maoni tofauti tofauti na hisia tofauti tofauti za wananchi. Ungana nami Raymond Muru niweze kupeleka nyanjani ili tukaweze kujua wananchi wanasema nini.
Kuhusu masuala hayo usagaji sasa hatutaki, huo ni ushoga, ni usenge, hatutaki.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Biashara hiyo ni ngumu sana kaka.
Kabisa.
Maisha pale ilipofikia bana, tufanye mambo kama hayo. Ni ushetani sana mkubwa huu. Sasa mwanaume wewe itakuwaje sasa ufanye biashara kama hizo eh?
Shikwa vipi mwanzo mwanaume?
Wewe mtoto wa kiume mzima alafu itakuwaje? Hata kama maisha magumu lakini bana serikali yetu hapo imefeli tena sana. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Ama mwasemaje jamaa?
Haiwezekani.
Ama mwasemaje? Biashara hizo uongo kabisa.
Aanze kufanywa rais mwanzo, aanze kufanywa rais mwanzo.
Kama inawezekana rais asage na nani deputy wake kwanza.
Rais na deputy wake waanze kusagana mwanzo, alafu sisi sasa tutachukua jukumu.
Wasagane ndio tuchukue kutoka kwao pia sisi.
Hiyo biashara ni ngumu.
Lakini huo ushoga
Kivipi leo hii rais hawezi fanya kitu kama hicho, afu leo hii uje tuambie si vijana tufanye ushoga kama huo? Una akili kweli wewe?
mwanzo wewe rais, wewe unaenda kanisani na hata bibi yako ni pastor. Sasa wewe na dini yako unaweza kushaurika kwa ufanye huo ushoga?
Una kise gani kwa hii serikali, kwa nchi ya Kenya?
Hatutaki na hicho kizee chako chenye uko nacho.
Hiyo swala mazee ni gumu kutokana na huku kwetu Afrika. Manake sasa watakuleta maisha ya Afrika walinganisha na ya Ulaya. Ambao sasa huku kwetu mazee usenge si vizuri. Hata kwa wazee wetu akisikia eti mwanaume na mwanaume oane, hiyo haileti picha nzuri. Maoni yangu ni hayo bro, hiyo si poa.
Alafu pia gharama maisha yaweze kusemaje bro?
Maisha sasa iko juu sana. Mwanza ukiangalia petroli, chakula, unga, unajua sasa kulingana sisi boda boda, petroli ingekuwa chini kiasi tungepata hata uwezo wa kujimudu kimaisha. Lakini ukiangalia kama lita moja sasa hivi wapata 175. Alafu angalia lita moja upate kama 100. So ni hasara kubwa sana. Maisha yani iko juu sana hii kisai yani.